Knowledge is king. Knowledge is king. Knowledge is king. Knowledge is king.
Okay, majina yote kamili ni Hassan Asman Juma. In short ni Asu. Natoka Kahawa na stay Kahawa, nafanya na mat inaitwa Wembe ama Kinyoi, inanyoa kunyoa. Ndio maana niko na kipara kari cross, inanyoa kunyoa brother.
Hii ni nyoi, kwani kuna mati ingine Kenya One? Kuna mati ingine? Hakuna mati ingine, ni wembe. Kila mtu anaisikiaga na zinasimama, yani nawaambia lazima watii, ndo manyanga peke yake MTA. Na bado akisoma number plate bado watakubali. KCB msee saini CF, lakini bado inawanyoa yani, na ibebagi pesa kidogo. Si unatambua gari inabebaga Bwana, hiyo ni nini zokla?
Okay, hii Wembe ni gari ingine imesukwa, inaitwa Kenya One. Kenya One, yani ilitokelezea peke yake, iko Kenya mzima, iko hivyo hivyo. Ndani imesukwa design nyingine, ukiingia unaketi comfortable. Ukisikia rungu inapigwa humo ndani, we mwenyewe unatamani hata usitoke.
Acha niwaambie, hii ni Kenya manzee. Kila msee huendaga system apate job, si ku get enlightened. Watu wengi wako Kenya saizi waingii mustem wa get enlightened, wana get ndo upate job. Ndo kila mtu hapa anatama kapate do. Mimi nimeingia hustling. We getting money, we don't mind the occupation. If you can get money, if you can get money, we are self-made msee.
Kitu nibamba na hii wera mtu yangu jo ni vitu moba. Kitu ya kwanza ni wera uko free, unakuwa free, hauna security mob, eh? Hauna security mob. Kuna vile unaweza ongea, unakutana na watu wengi maarifu kama wote.
Hii ni job mimi najua inanilea. Si lazima niende as in kwa ofisi, si lazima niende kwa ofisi ati ni sign my papers. Mimi nakula pesa mingi kushinda hii. Kwa siku inanipatia brambo tatu yani. Na siringi.
Madem wengi wao hufanya kubambika na doo. Wanajua donda ni msana anaingiza doo daily. Sasa inabidi mpaka wamkimbize. Kuna maclients wengine, yani msana anaweza ingia kwa mat akiwa na stress zake, akuja hapa labda juu ya change, acheleweshe change kidogo nini, aanze kuvurugana na donda. Unaona? Hapo sasa itabidi mse kama huyo unamsikiza poa, unampatia doo yake, unampatia change yake kabla ashuke yani. Yeah. Ukiweza taka kwa mtu kama ukiweza kwa dere uanganya kama hii Blade yani. Cha kwanza lazima ukuwe experience ya kuspin, ukuwe umespin Nairobi, umeendesha endesha matatu kiasi. Alafu documents pia. Documents pia, si unajua documents za NTSA nini? Hizo tu.
Naambia wase wa Route ya 45 brother, eh? Mpende Wembe. Wembe ni gari fiti, ni gari inabeba wasee na bei yao, bei fiti, nafikisha tao comfortable kabisa. Unafika na rada safi Kenya One. Yenyewe tu ni Kenya moja.
Manze, hii ni mtaa inajulikana kama City of Angels eh. Hii ni mtaa ina mararue na wasee wanaonaga mimi nikifika nikidandia mudhi as in dem, mimi nikimsikiza. Mademu hawa ni wale wenye hufikaga bei. Wanaume ndo wanatuangusha hii mtaa yetu, wafike bei wanazuazua. Lakini mademu manze, acha niwaambie, ni ganji tu peke yake, hakuna kitu ingine, ni ganji. Mtaani lazima vijana wa make it hustling eh. Na wengi wenye wame make it in life si wale wase wameandikwa job employment, ni wale wase wana recross self made eh. Na sijawahi omba chakula mzee.
Waiangalie yani. Wanasemaga aje, chema chajiuza, kibaya chafanya nini? Chajitembeza. Angalia, hii ni wembe yani. Yani haina haja nikwambie ni kwa nini Kenya One. Hata wewe mwenyewe umetii. Si hatujatambua, lakini naweza penda kuona hii show ikienda mtaa zingine tuone yani tuone hizo manganya zingine usema gati ni kali kushinda wembe.
Waone wembe hiyo hatari.
Tunataka kuzikompea yani, na bado si tuna rule.